Ya kawaida tu, na tunataraji kwamba wachezaji pamoja na benchi la ufundi na viongozi, huwezi ukawa chini ya watu 30. Sasa ukichukulia 30 mara 40,000 kwa siku, maana yake unauzungumzia 1.2 M kwa siku.
Aidha, Bwire ameenda mbali zaidi kwa kutaja athari zinazoweza kutokea kutokana na uamuzi huo.
Timu zitakuwa katika hali ngumu, ziko katika shida kubwa, hazina fedha. Kwa hiyo hata hujuma zinaweza zikawa kubwa sana kiasi kwamba timu itacheza tu ili mradi ligi imalizike kutokana na hali halisi ilivyo. Vinginevyo labda serikali, TFF, bodi ya ligi watupe chochote cha kutuwezesha kuishi Dar es Salaam hapa muda wote huo tutakaokaa, ili walau kila mmoja afurahie kuwepo hapa na acheze kwa moyo kweli kwamba tunashindana na ushindani uweze kuonekana.
Tayari wachezaji wa timu hiyo wameanza kuingia kambini hii leo kwa ajili ya maandalizi ya michezo iliyosalia ya ligi punde bodi ya ligi itakapotangaza tarehe rasmi ya kuanza tena baada ya kuruhusiwa kuendelea kutokana na kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini.
Asante sana Nasibu Mkomwa. Bwana, hii issue inaonekana inazidi kushika kasi. Inaonekana kucheza, kumbe kucheza kwenye kituo kwa namna wanavyotafsiri inawezekana ni gharama kubwa kuliko ile nenda rudi. Yaani najua najiuliza maswali mengi. Mimi nilikuwa nahisi kwamba kukaa kwenye kituo ni cheap zaidi, ni rahisi zaidi, nafuu kuliko ile umepiga hapa Dar es Salaam unaambiwa kapige Namungo kule Ruangwa, unaambiwa piga Mtwara, unatoka hapo unaambiwa kapige Tanga. Umeelewa? Sasa inawezekana labda kusafiri kukawa ni rahisi zaidi kuliko kukaa sehemu moja.
Na fikiri
Yaani hapo unajua inabidi kweli wapige hesabu zieleweke kweli, uambie yani mtu akuelewe kweli kukaa sehemu moja ni gharama zaidi kuliko, au labda pengine wanahisi timu zilizopata hiyo ofa ya kupewa, yani kuwekwa kwenye kituo ndo ambazo pengine zina uwezo zaidi, pengine zenyewe ndo zingeweza kwenda kuishi maisha mahala popote, umeelewa, kuliko zile ambazo zinakuja sasa Dar es Salaam. Kwa sababu Dar es Salaam tuna Simba, kuna Yanga na KMC, kuna Azam.
Azam pia, yes.
Ambao inawezekana pengine kiuchumi hawa wangeambiwa waende ikacheze popote pale, wangeweza kwenda na wakaishi comfortably.
Wao wako vizuri. Comfortable kabisa.
Sasa wale ambao unga unga mwana ndo wanaambiwa waje wawafuate hawa ambao watu wako comfortable.
Yeye ana hoja, lakini pia hoja yake inaweza akatupa sisi maswali mengi pia kujiuliza. Kwa maana ya ukiangalia michezo iliyosalia, Ruvu Shooting, tuchukulie mfano Ruvu Shooting kwa sababu hilo ya huyo Masau Bwire. Wao pia walipaswa kusafiri kwenye baadhi ya michezo ambapo gharama za usafiri, gharama za malazi, posho kama zipo,
Chakula kama kawaida kwa
chakula kama kawaida. Sasa ukipata mjumuisho wa gharama hizo na idadi ya mechi ambazo wanasafiri, ndizo ambazo zinatupa maswali kwamba kwa nini complaints hizi zinakuja kwa wao kwenye kituo kimoja, wakati pia walikuwa kuna baadhi ya michezo wanapaswa kusafiri pia.
sababu sasa unajua pale ukiwa unasafiri sio kwamba hauli chakula, utakula yani wewe utakachokola labda siku moja au mbili zile ambazo mko barabarani labda na gari yenu, kama usiku mmewakutania barabarani, maana yake hamtakuwa na gharama ya hoteli ya kulala, si ndio maana yake?
Malazi make, yes.
Lakini kula, ratiba ya kula iko vile vile. Cost ambayo tunazungumza inawezekana pengine kwa mechi zao zilizobaki kwa siku ambayo labda pengine 30, labda siku chache zaidi wangekuwa ugenini, nyingi wangekuwa nyumbani.
Ungekuwa nyumbani. Inaweza ikawa na mantiki kwa kauli yake hiyo.
Umeelewa? Kwa mfano siku ziko 30, wanakuambia kwa mechi zetu zilizobakisha mechi hizo 8 au 7, tutajikuta siku 11 tuko nje. Sawa? Lakini siku 19 tuko nyumbani. Ndio maana nasema hapa inabidi watu zipigwe calculation kweli, sio ile kulalamika tu kwa mazoea. Kuna watu kweli wataumia. Kwa sababu kama siku 30, siku 11 yuko nje ya kituo chake cha yani maana yake anacheza mechi za ugenini, siku 21 zile yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Kwa hiyo maana kweli kuna unafuu wa gharama za kuiendesha timu.
Yes.
Lakini kwa hiyo anajikuta siku zote 30 anakwenda sehemu ambayo yeye anaishi kama ugenini. Hoteli, kula, kila kitu. Kwa hiyo kweli cost itakuwa kubwa. Lakini sasa je, kwa mfano haya yasingejitokeza, Kucheza ile kwenda kwenye hizo mechi na rudi, tofauti yake inaweza ikawa ni
Labda huenda tofauti ingekuwa ya amount ya hela ambayo wangetumia kwa michezo iliyosalia na amount ya hela ambayo watalazimika kutumia kwa wao kukaa kituo kimoja. Huenda kuna gap pale kidogo.
Kituo kimoja.
Na ndio maana anakuja na malalamiko hayo. Lakini kwa mfano ndio janga hili limeshatokea.
Huyu kapiga hesabu, nimemsikia hapa hesabu zake alizopiga. Kasema kwa siku wanatumia 1.6, yani kwa namna walivyopiga hesabu zake. 1.6. Alafu kasema siku 36. Sasa sijui kajua kama hizo siku za kucheza mashindano ni 36, labda kakalculate au kakadiria. Okay. 1,600,000. Mara siku 36. Milioni ya 57. Kwa hiyo almost ukipiga hesabu na nini na nini, maana wao wanahitaji kama ili waweze kusurvive kwenye kituo si chini ya milioni 60.
Anahitaji milioni 57.
Sasa milioni 60 ukimtajia mbao saa hizi rafiki yangu
Utaamsha mengine hapo.
ndio utaamsha mengine. Kwa hiyo ili waweze kuishi hapa comfortably, na hapa kapiga hesabu kwamba hoteli wanaokaa labda ile ya 40,000 kwa per room, kwa chumba.
Ambacho mtu mmoja au watu wawili.
Sasa sijajua, inabidi sasa wakae wawili wawili.
Itakuwa double, inabidi kwa watu wawili hiyo.
Na timu ile delegation unajua ina watu karibu 35 au 30.
Kwani viongozi unaweka huko ndani?
Sasa viongozi kwa nini wasema?
Bwana.
Viongozi wanakaa.
Hivi viongozi wanajiwekaga kwenye misafara hii?
Sasa unapoambiwa mkuu wa msafara, sasa maana yake kuna technical bench, wachezaji na utawala, uongozi lazima uwepo. Kwa ajili ya kuweka mambo gharama ya timu.
Kwa gharama zao, gharama za timu.
Sasa yeye kaenda pale kwa sababu ya timu.
Namna hiyo lazima milioni 57 ije.
Kwa hiyo sasa ndio unasema almost milioni 60.
Amna hiyo milioni 60.
Hiyo hamna hiyo. Biashara anatakiwa atoke kule Musoma, awe milioni 60 ndo kajibana.
Aje apige hapa milioni 60.
Lakini standard anakuja hapa una milioni 80 70 ndio unaishi kwa
Ndanda atoke huko aje hapa milioni 80.
kwa hiyo wachangishane kule Mtwara kule, watafute milioni 70 waje mjini hapa kukutwanga.
Wachangishane kule.
Wewe hiyo unaionaje?
Ni mzigo wa staili ya kiuendeshaji ya klabu zetu hizi. Kiukweli ni mzigo mzito sana. Wewe corona tu amna watu wanalia kweli kweli. Jamani tukopeshwe, tukopeshwe.
Tukopeshe.
Sasa waje na hiyo dharura hiyo ya milioni 70 80.
Na ndio ukiangalia timu zenye unafuu kidogo au uweni wa kujiendesha ambazo zina uwezo wa kwenda mahala popote na zikaishi, ndizo zimepewa unafuu wenyewe kuishi kwao.
Mimi nafikiri ambacho labda kingekuwa na
Kipigwe tu nyumbani na ugenini.
nafikiri haya malalamiko Alex, chanzo chake ni nini?
Tupige barakoa, mashabiki waingie uwanjani tu.
Hiyo option naikubali, lakini chanzo
Jana Koko kule tulikuwepo, wewe wale watu waliokuwepo Koko kule.
wanasema eti mzigo umeondoka. Kwa kadanse tu.
Sasa hebu fikiria ile kadansi ya Koko.
Kadanse.
Alafu huku sasa huku tupige tu barakoa, sanitizer, tujicontrol tu, ila tu control idadi ya namba. Uwanja unaingiza watu 25,000, watu waingia watu 10,000. At least chochote kinapatikana, maisha yaendelee.
Mimi nafikiri unachozungumza Alex
Alafu ngoma ipigwe vile vile nyumbani na ugenini, hamna kituo. Wewe unaonaje?
nzuri. Nzuri, na ndio maana nilikuwa nakuja katika hoja yangu ya kwamba chain ya mawasiliano kutoka wizarani mpaka huku chini
Hii inaonekana hii ya kituo timu hazijashirikishwa hii.
hakukuwa na ushirikishwaji.
Kwa sababu wasingelalamika.
Kumbe kuna malalamiko haya. Yaani ushirikishwaji ulikuwa hakuna.
Jamani, tutakaporejea tutacheza kwa mfumo huu.
Mnaonaje?
Mnaonaje? Hapa na hii timu hazikuwa na hazikushirikishwa.
Hazikushirikishwa kwa sababu mpaka huyu anakuja na malalamiko hayo. Na ukiangalia logic ipo milioni 70 80 kwa kipindi hiki, alafu hakuna mashabiki.
Nafikiri. Course. Saizi. Kuna mashabiki.
Maki angalau mtu anaangalia mechi zake hizi mbili, ana Simba na Yanga na Azam kidogo ataokota okota.
Akipata ataokota okota atalipa mishahara miezi miwili.
Lakini kavukavu unakutana wewe biashara na mwenzako, nani na mwenzako.
Lakini mwanangu napiga dry chama.
Dry chama. Mganga Mungu yeye.
Tupige barakoa, sanitizer, watu wapigwe tu.
Hivi inaweza ikarudishwa kwa waziri kusema waziri katika hili mtu angalie upya.
Sasa wanaweza mnaweza mkakaa upya, mkajadiliana mkaona bwana kama vipi kipigwe nyumbani na ugenini.
Nyumbani na ugenini.
Ndanda anajua na mechi yake moja kule su na nani na mnyama su anajua anatengeneza hela yake.
Amna 30 ya kosi.
Alafu ukitaka umpate hela vizuri ile pia kirejea tu unampiga mnyama kule. Watu wote unaambia wamekosa kuona ligi miezi mitatu, ile Nangwanda sijaona ile inatema ile.
Na Ngwanda kabisa. Bwana, hiyo ndio advantage kubwa sana. Na ligi inarejea afu inapigwa na Ngwanda.
Na pigwa na Ngwanda. Alafu ligi inarejea napigwa na Ngwanda, alafu ligi inarejea Yanga unamtia Karume kule Musoma. Biashara alinja mpaka ligi inaisha.
Biashara. Mechi yake hiyo moja tu.
Hiyo moja tu.
Mimi nafikiri kwa solution ya hii ni kwamba kama kuna room ya viongozi wa clubs pamoja na federation na bodi ya ligi wakarejea tena kwa waziri kuambia bwana, hii kwa maamuzi hayo Tunaweza tukafikia hapa kwa sababu ukata wa hizi clubs.
Kama jana na leo tulikuwa koko tunapiga kama jana tulikuwa koko kadanse kama ile. Unawazuiaje watu wasiingie uwanjani nusu ya idadi ya watu?
Watu waingie. Sharti barakoa.
Sharti lazima kama una barakoa wingi.
Uingii.
Tiketi yako, barakoa, pale umewekwa sanitizer yako, bomba ziko pale, maji ya kutosha nini, mnanao mnaingia kule, watu wanapiga kadanse.
Unazama ndani. Na uwanja wa
Maisha tunaishi kama siku mbili tu utasikia na wengine nao kwa bwana, kama kawaida tuende barakoa tuendeni uwanjani.
tayari. Na maji yanayotumika yapo uwanja wa Taifa pale.
Yapo pale, hakuna shida ya maji. Labda vyooni kule.
Kwa hiyo tuwashauri viongozi wa club pamoja na TFF na bodi ya ligi
Kwingine waangalie upya. Warudi wakae upya watazame.
wamfuate waziri, wao hawawezi kutoa maamuzi yao, basi sishaamliwa.
Wamfuate waziri na wataalamu wa afya.
Jamani, tuangalie ni hili linazungumzika.
Hebu tuangalie, timu zinalalamika.
Kwani tarehe rasmi si bado haijatajwa?
Hela inatoka wapi?
Kuna muda wanaweza
Haijatajwa. Ila kama kila timu itapewa milioni 70, waje wapige Dar es Salaam.
hiyo nao nzuri.
Sasa akaunti yako ishaingia milioni 70, sasa ukipiga kelele wewe unajua.
Njooni tucheze hapa, 70 70 zenu hizi hapa.
Milioni 70 hizi hapa za kulipa hoteli, kula nini kwa gharama nafuu, nyingine mtaongezea wenyewe. Kinapigwa hamna atakayelalamika.
Kama wakiwa hivyo viongozi na tabiri watakuja mapema kweli mjini hapa.
Watatangulia mapema sana.
Watatangulia.
Akaunti inasoma milioni 70 na corona hii.